Nyimbo ili tuwe na kwaya na tumsifu Mungu siku zote, si ndio? Hiyo kwaya mmesikia venye tumeenda hivyo, tumeenda vizuri. Nafaa tuimbe kwa furaha. Unajua wimbo unapoimba kwa furaha inakuwa ndani. So mimi nimefurahi venye tumeimba. Masaa mengine nataka nimkaribishe mwalimu kwa ajili ya mafundisho zaidi. So nimefurahi sana mwalimu, karibu ili tupeleke kwa kipindi ingine.
Haya, hata hiyo kitu kurago. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibuni sana. Tuko na Mwalimu Isaac Kideme amefika, nafikiri atakuwa na muda, lakini salamia watu basi.
Happy Sabbath. Happy day. Karibuni kwa Sabato ya leo.
Asanteni watu wa Mungu. Leo tunaangalia, hebu nipatie choko. Leo tunaangalia tunataka tuangalie the prophetic movement ya Mungu. Kwa wale ambao wametoka makanisa ya Jumapili, nione kwa mkono. Kwanza tuanze na nyinyi, maana tunawafundisheni, alafu ndio tuingie kwa wale ambao ni Waadventista wa Sabato, pia tuwafundisheni. Nafikiri sauti iko sawa. Asante. Mungu ametulinda wiki nzima na imempe hii ingine mtu anaweza kuwa anafuta, acha huyo. Na imempendeza tuweze kukutanika tena kwa sababu ya kuendeleza somo wale watoto wananiangalia basi, ili tuweze kujua ukweli, si ndio? Kawaida katika Biblia Mungu hufanya kila jambo kwa kusudi lake, na hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika ambacho Mungu hajakipangilia. Unabii unatuonyesha ya kwamba Mungu anapotaka kufanya jambo duniani lazima afunue siri hizo kwa watumishi wake Manabii.
Manabii.
Hiyo ni Amosi 3:7. Hebu soma hiyo kwanza tujenge hii hoja. Amos chapter 3 verse 7. Wesley? Okay, good. Amos chapter 3 verse 7 inasemaje?
Inasema hivi 3:7.
Inasema
Hakika Bwana Mungu
hakika Bwana Mungu
hatafanya neno lolote
Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Umeona hiyo? Kwa hivyo Mungu hawezi kufanya neno lolote bila kuwa amefunua jambo hilo kwa watumishi wake manabii. Siri yake. Nataka kabla sijaomba niweze tena kuangalia the final movement, the final prophetic movement, movement ya mwisho ya kiunabii. Nitatumia sehemu hii na hii hapa, nitachora ile saa yetu na pande hii nitafanya illustrations za Matthew 24 ili tuweze kuelewa zaidi. Lakini Mathayo 24 inazungumzia matukio ya siku za mwisho, Na sio tu siku za mwisho.
Za mwisho.
Yesu aliunganisha unabii mara mbili. Aliunganisha unabii mara ngapi?
Unabii wa kwanza ni ule wa kuangamizwa mji wa Jerusalem, na unabii wa pili katika Mathayo 24 ni ule wa kuangamizwa dunia, kipindi cha mwisho. Unabii ngapi hizo? Mbili. Kwa hivyo Yesu anazungumzia 70 AD na pia anazungumzia mwisho wa dunia. Okay? The end of the world. Anazungumzia unabii mara mbili katika Mathayo 24 ama Marko 13 ama Luka 21. Those are three chapters ambazo Yesu ameketi juu ya mlima Mizeituni na wanafunzi wake. Alafu Yesu anaangalia mstari, anaanza kuzungumzia unabii, the prophetic time ambayo nataka tuiangalie kidogo kwa pamoja. Nisomee andiko moja alafu tuombe. Matthew 24 verse 3.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Yesu alikuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni.
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema,
Wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema,
tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Point number 1, wanamuuliza Yesu nini? Tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Na pia wanauliza jambo la pili, ni nini dalili ya kuja kwako Unaona, mwisho wa dunia.
na ya mwisho wa dunia?
Mambo hayo yatakuwa lini? Yesu anaanza kueleza vile ambavyo Jerusalem itaangamizwa, the destruction of Kwani klasi haina walimu?
Jerusalem.
The destruction of Jerusalem ambayo inafanyika mwaka wa 70 AD.
AD.
Kwa hivyo Jesus is blending two prophecies in one discourse. Anakamata unabii mbili katika somo moja. Kwa hivyo wacha tuombe ndio tuanze. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umetupatia nafasi hii ili kwamba tuweze kuzungumzia neno lako na kufundisha. Hebu tuelekeze, tuongoze katika kweli yote. Mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina. Asante mwalimu kusaidia watoto. Kwa hivyo hebu enda Luke 21 verse 7 pia. Kumbuka Yesu anaulizwa mambo hayo yatakuwa lini?
Lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Swali ngapi? Mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Kwa hivyo tuanze na part 1. Mambo hayo yatakuwa, hiyo ndio part 1. Part 2 itakuwa inadili na nini? Ni nini dalili ya kuja kwako? Ujue Petro, Yohana hao mitume waliokuwa na Yesu hawako hai kuona dalili ya kuja kwa Yesu. Mimi na wewe ndio tuko hai. Inamaanisha swali ambayo walikuwa wanauliza, walikuwa wanauliza kwa niaba yako wewe na mimi. Kwa hiyo Yesu ameketi juu ya mlima wa Mizeituni na anaanza kuzungumza. Sasa Luke 21 verse 7.
Wakamuuliza wakisema,
Wakamuuliza wakisema,
Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini?
mambo hayo yatakuwa lini?
Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia?
Sasa Luka anarekodi kidogo tofauti. Nayo ni nini ishara ya kwamba mambo hayo yako karibu kutokea?
Okay.
Naona? So mambo hayo yatakuwa lini? Tuanze na mambo hayo yatakuwa lini? Yesu anaanza na destruction of Jerusalem 70 AD. Hapo ndiyo anaanza prophecy. Anawaambia mtaona vita, tetesi za vita, mtasikia tetemeko za ardhi, si ndio? Si ndio anasema? Alafu baadaye anasema manabii wengi wa uongo watatokea, si ndio? Watawadanganya wengi. Sawa? Alafu baadaye anasema na habari njema za ufalme zitahubiriwa katika ulimwengu kuwa ushuhuda katika mataifa yote.
Ulimwengu wote
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo nataka niwaonyeshe kitu ya kwamba Yesu anaposema hapo ndipo mwisho utakapokuja, kwanza anazungumzia mwisho wa Jerusalem. Na tukitaka kujua ni mwisho wa Jerusalem, unasoma verse 2. Hebu soma Matthew 24 verse 2, angalia. Anzia verse 1 na 2.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Ehe. Unaona wanamuonyesha mji gani? Jerusalem, hekalu. Sikia Yesu anasemaje?
Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote?
Ehe. Ndio.
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe halitabomoshwa.
Hii ambalo, kwa hivyo Yesu anazungumzia kubomolewa kwa mji gani? Jerusalem. Hiyo ndio prophecy ya kwanza. Kwa hivyo maandiko yanaposema habari njema itahubiriwa kabla ya mwisho, before the end, mwisho gani anazungumzia? Anazungumzia mwisho wa Jerusalem kama mji, maana hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe. Na ni ukweli, kwa sababu baada ya Yesu kupaa mbinguni habari njema ilihubiriwa dunia nzima, na Paulo ameandika hiyo katika Wakolosai 1:23. Soma Colossians. Haya, nimechora laini. Tunaanza na wale ambao wameingia katika imani. Sikiza Colossians chapter 1 verse 23.
Mkidumu tu katika ile imani,
Mkidumu katika ile imani.
hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliyosikia habari zake,
Ehe. Ndio. Ehe. La injili mliosikia habari zake
iliyohubiriwa katika viumbe vyote
iliyohubiri. Paulo ana confirm nini? Ati the gospel was preached to all creatures, iliyohubiriwa kwa viumbe vyote.
vilivyo chini ya mbingu.
Hiyo ni kipindi gani? Kabla ya 70 AD, the gospel was preached to every creature. Umeshika hiyo? Unaona 70 AD. Kwa hivyo Yesu anapokuwa hapa katika mlima wa Mzeituni, ndio huyo ameketi, sawa? Anaanza kuangalia, na tukio la kwanza ambalo anataka tuzingatie ni hii: hakuna jiwe ambalo litabomoshwa. Sasa hapa kuna matukio mengi, manabii wengi wanainuka Israeli wa uongo, wakiambia Israeli nini? Tulieni, kuna amani na salama, Jerusalem haiwezi kuangamizwa, hii ni mji ya Mungu. Si ndio? Wanasema jipeni moyo, Mungu hawezi kuacha watu wake. Yesu anasema manabii wengi watatokea hapa, watawahubiria mambo ambayo si ya kweli, wakiwaambieni mkae katika mji ambao uwepo wa Mungu, and God's favor has departed, si ndio? Wewe unadhania hao manabii waliinuka hapa wengi wakiambia watu wakuwe na amani, walikuwa dhehebu gani? Ukiangalia kabla ya Jerusalem iliangamizwa na ukina nani? Romans, eh? Roman army. Romans. Waroma ndio wanakuja kuweka mwisho wa Jerusalem kama mji na kubomoa. Sawa? Na hapa kuna manabii wa uongo wanainuka Jerusalem miongoni mwa watu wa Mungu. Hebu soma Jeremiah chapter 7 verse 2. Kuna sababu nimeanzia huku nyuma, lakini wewe usikize, kuna sababu. Jeremiah chapter 7 verse 2. Jeremiah.
Simama langoni pa nyumba ya Bwana, simama langoni pa nyumba ya Bwana,
Simama kwa hiyo mlango ya nyumba ya Bwana Jerusalem.
ukatangaza hapo neno hili
Tangazia watu wanaoingia Jerusalem.
ukisema, sikilizeni neno la Bwana,
Wesley. Sikilizeni neno la Bwana. Soma, soma mtumishi.
nyinyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
Nyinyi nyote wa Yuda. Ni nani wanazungumziwa? Wale wanadai kuabudu Mungu wa kweli. Wanaambiwa nini? Mtumishi, endelee.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu
Asemaje? Wale ambao wanakaa Jerusalem, maana inaenda kuangamizwa, anawapatia message, eh? Tengenezeni njia zenu, tengenezeni matendo yenu,
na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa
mtakaa hapa na nitaita hii mji ni yangu, mkitengeneza njia zenu na matendo yenu.
yenu.
Endelea.
Msitumainie maneno ya uongo,
Unaona? Si unaona manabii wa uongo hawa? Falsehood, eh? Msitumainie maneno ya uongo mnayosikia kwa manabii wa uongo wakisemaje?
hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya.
Ndio? Ehe.
Inasema, maana kama mkitengeneza kanisa lenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake
Eh. Ehe. Ndio watakaa. Lakini wao walikuwa wanatumainia maneno ya uongo kama gani? Ati sisi ndio bado kanisa ya Mungu.
ya Mungu.
Tunaona wanajipiga kifua kabla ya kuangamizwa Jerusalem. Wanajipiga kifua, sisi ndio kanisa ya Mungu bado. Mungu hawezi kutoa.
Tunaona hiyo inaitwa ugonjwa na ni kubwa kuliko corona hiyo. Hiyo ugonjwa wa kusema sisi ni watu wa Mungu lakini tumeachana na Mungu. Tunaona hii shida. Sasa hapa kuna matatizo. Enda Luke chapter 21 verses 20. Angalia. Nani wanakuja kuzingira mji wa Jerusalem? Nani hao? The Roman armies. Ngoja nikuonyeshe. Soma.
Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi,
Lakini mtakapoona mji wa Jerusalem umezungukwa na majeshi ya Kirumi.
majeshi,
Endelea.
Ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Jueni ya kwamba Basi, kwa hivyo Yerusalemu ingekaa milele ama uharibifu wake ulikuwa umekaribia? Nani wanazunguka? The Roman armies. Sawa? Kwa pamoja?
Naam.
Nataka tutembee na Yesu. Yesu anasema 70 AD Jerusalem itaangushwa na kumalizwa. Na ukiendelea Luke chapter 21, mtumishi.
Naam.
Umeendelea verse 21 sasa eh?
Ndio.
Luke chapter 21 verse Soma 21.
21. 21. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, Milimani.
Wakimbilia wapi? Endelea.
Na walio katikati yake wakimbilie nje, Na walio katika mashamba Wasiingie, Kwa kuwa siku hizo Ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa
Endelea. Wafanye nini? Wavune. Endelea. Ni nini? Ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa na manabii. Jerusalem itavamiwa na Waroma, The Roman armies.
Na Waroma.
Roman armies. Leo tuko mwaka gani? Wacha nikuandikie hapa 20. Sawa? Sawa? Mnasikia sauti za Warumi wanakuja tena? Mnawasikia? Mnasikia wanakusanya wafalme wa dunia eh? Wanajaribu kujipanga panga. Lengo lao kubwa ni kuangamiza Jerusalem. Jerusalem ambayo inadai kuwa iko na ukweli. Lengo lao ni kuweka amri ambazo zitafanya Jerusalem ididimie. Tuko 2024, sawa? Hawa wameweka Vision 20. Sawa? Haya, unabii huu lazima ujirudie tena. Sawa? Kwa hivyo tunaangalia. Kwa hivyo kabla ya kuangamizwa Jerusalem, kabla ya Jerusalem kuangamizwa, kutakuwa na manabii wa uongo tena, si duniani tu, hata miongoni mwa watu wa Mungu watakaowaambia amani na salama. Hii ni kanisa ya Mungu. Warumi hawezi kutuvamia vile watu wanasema. Mungu hawezi kuachilia watu wake. Sasa tutakuwa tunaweka hapa kioo kenye tunaona pande hii itakuwa inafanyika pande hizi. Inaitwa mirror line. Kwa pamoja. Haya, endelea na hilo andiko.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo,
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku ambazo Warumi wanakuja kuweka sheria ambazo zitaangamiza watu wa Mungu.
na siku hizo, Wa Mungu.
Ole wao na Ngoja.
wenye mimba wanyonyeshao.
Si tunatarajia the mark of the beast inakuja. Si Warumi wanakuja kutawala dunia. Ufunuo 3:10 nasema kwa kuwa umelishika neno subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuijaribu wote wakao wapi?
la subira yangu, Duniani.
Hiyo ni nini? Inaitwa the mark of the beast. Hao ni Waroma, si ndio? Lakini maandiko yanasema kabla ya Waroma kuweka sheria zao, maandiko yanasema ole wao, tuwe pamoja, ole wao na wale Subiri, ni nani unyonyesha kawaida?
wenye mimba wanyonyeshao.
Mama eh? Wacha tuchore hapa mama. Sawa? Ole wao wenye mimba. Huyu mama ni nani ukimwangalia? Kanisa. Na wale wananyonya ni nani? Inamaanisha kabla ya Warumi kuja watu wanafaa kuwa wananyonya ama ni watu wazima kiimani? Sasa hapa tuko na mtihani sasa. Na naweza kumgonga. Sijui kama mnanipata. Unafaa kuwa umekomaa katika imani, hufai kuwa. Hebu nitafutie Wakorintho wangapi? Paulo anasemaje? 5:12. Wakorintho wa pili. Pole pole tu.
Wakorintho wa pili.
Hatufai kuwa hapo tunanyonya, hatufai kuwa watoto wachanga. Tunafaa kuwa tumeko. Kwa hiyo inamaanisha crisis ya mwisho ikifika, kama wewe bado unanyonya, unafaa kuwa unakula chakula ngumu. Wa kwanza 5 3 3:4. 3:2. Hiyo kweli. Hebu soma 3:2 Wakorintho wa kwanza.
3:2 inasema, naliwanywesha maziwa, si kuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjajiweza, naam hata sasa hamkiwezi.
Na aliwanywesha maziwa, si kuwalisha chakula, mlikuwa hamjajiweza, hata sasa Hamjiwezi. Kuna andiko lingine 5:12 Waebrania ama ni Wakorintho wa pili? Ibrania. King James. Hii. Tenda. Andika tu teachers taleta. Nataka nikuonyeshe kitu. Ole wao, mtoto wako mtihani. Ole wao wanyonyao. Nisaidie.
Kwa maana 5:13.
Ngapi? 5 Nilijua wako Waebrania.
13. Naam.
Aya, soma.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa,
Kila mtu atumiaye maziwa Hajui, maana ni mtoto.
hajui sana neno la haki.
Unaona? Si kama mnaona hiyo kitu. Si hatuzungumzii maziwa ya kawaida. Maziwa inamaanisha, hebu endelea usikie Paulo atasema. Soma wewe.
Hajui sana neno la haki.
Ndio.
Kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Ni mtoto bado ananyonya. Unaona? Hapa ndio kuna matatizo. Kwa hivyo sisi tunapohubiria watu kule nje, hataki mkuje hapa muendelee kunyonya. Tunataka watu waendelee wakule mifupa, tukomae katika ukweli kabla ya Warumi kuvamia mji wa Jerusalem tena na Israeli. Tuko pamoja?
Naam.
Endelea.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima,
Chakula kigumu ni cha watu wazima
ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Endelea usikie.
Maisha.
Soma 12 basi.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu,
Kwa maana inawapasa kuwa nyinyi ni walimu,
maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza
Unaona, wakati mwingi umepita na bado watu walikutana, nasikia tufundishe kuhusu ubatizo. Mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu,
ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji Maziwa, si chakula kigumu.
nini? Wala Unaona, hao wanaitwa watoto. Ole wao wanyonyao. Inamaanisha crisis inapokuja watu wanafaa kuwa watu wazima kiroho. Ndio unaona lazima tuwekewe misingi kwa haraka. Yesu anasema ole wao wanyonyao, Warumi wanakuja. Kwa hivyo wale wananyonya, na ndio Yesu anasemaje? Ole wao wanyonyao, ole wao wenye mimba. Wenye mimba. Unawajua? Ama hujui wenye mimba? Mnawajua? Mmejua wale wananyonya? Wale wanyonya mnawajua? Na wenye mimba? Makundi mangapi?
Mawili.
Mangapi?
Mawili.
Ya kwanza huyu ya mgongo. Wanyonyao ni wale wanakula kula chakula nyepesi, eh? Si ndio? Hawataki kukomaa, waendelee kusoma chakula gumu. Haya, wenye mimba. Ati? Wenye mimba? Yesu anazungumzia makundi mawili. Wanyonyao Wanyonyao si washazaliwa?
na wenye mimba.
Na wenye mimba? Una vipi? Nitamgonga huyo. Sikizeni watu wa Mungu, tunaendelea na hili somo. Hili somo ni nzuri. Hebu sikizeni, maana kuna wenye mimba na kuna wale wanyonyao. Kitu cha kwanza, wanyonyao tumeona ni watu hawajakomaa, hawajakomaa kiroho, hawajakomaa kwa kukula chakula ngumu, kwa kuelewa. Mimi naita the present truth. Hawana ufahamu, wako tu kanisani, eh? Lakini hiyo miaka yote wako kanisani, hawajui chakula ngumu, hawajui ukweli. Sawa? Haya, kuna wenye mimba sasa, eh? Haya, tunatumia tu Biblia. Unajua katika Biblia ukisoma andiko gani? Wathesalonike wa kwanza. Ngapi ile? Soma, nimeona. Soma Zaburi ya 48.
Hata hiyo Matthew 24 bado imesema kitu kuhusiana na wenye mimba. Bado imewazungumzia, eh? Matthew 24 verse 11 na 12. Ama Psalms 48 verse 3. Soma usikie. Ole wao wenye mimba, sikia.
Mungu katika majumba yake.
Soma verse 4.
Maana tazama, wafalme wamekusanyika,
Tazama, wafalme wanakusanyika kipindi cha mwisho,
walipita wote pamoja,
wanakusanyika wote pamoja.
waliona mara wakashangaa,
Kuna kitu wanaona, wakashangazwa.
wakafadhaika na kukimbia.
Wafalme wa dunia kwanza ndio wanafadhaika na wanakimbia. Soma.
Papo hapo tetemeko liliwashika,
Papo hapo tetemeko limewashika.
utungu kama wa mwanamke azaaye.
Subiri. Unaona? Maandiko yanaposema ole wao wenye mimba kabla ya crisis, ni maana yake maandiko yanasema haijui wakati utungu utawakamata. Si ndio? Kwa hivyo ni watu ambao wanaishi wakiwa na hofu. Kitu ya kwanza wanaishi wakiwa na hofu. Okay? Wako na hofu kwa sababu hawajielewi na hawaelewi matukio. Kwa hivyo siku zote wako na hofu, hawajui matukio, hawajasoma, hawakuli chakula ngumu. Kwa hivyo wao ni wenye mimba kwa sababu mimba yao hawajui utungu itawakamata wakati gani, na utungu ikiwakamata maana yake wako na hofu, crisis hawezi kufaulu. Matthew 24 verse 11. Sikia Yesu. Wenye mimba maanake ni watu walio na hofu, ajui shida itamkamata saa ngapi, hawasomi. Fear. Unaona? Hawajui. Ndio nasikianga wanasema hiyo mambo ya Sunday law na Mark of the Beast wacheni. Nyinyi focus on Jesus. Hamjawasikia? Wasikia? Focus on Jesus. Jesus will take care of the beast. Hiyo mambo si haitufai kuangalia sana, si ndio? Hao wanaitwa wenye mimba. Hawajui utungu itawakamata saa ngapi. Na wanajeshi wakizunguka hapa, ni wana wafalme hawa false prophets wataweza kwambia tulieni wewe. Unajua hii SDA ndio kanisa ya Mungu. Mtu asikwambie utoke. Sio ndio wanasema? Hata crisis ikikuja atakwambia msitoke. Na ujue hapa 70 AD, unajua maaskari walikuja mara mbili. Kwanza walikuja 67 AD, kiongozi gani? Wasomi, ni Titus. Si alikuja 67 AD, si ndio? Akazingira. Baadaye akatoa majeshi. Yesu akasema mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu. Yaani waliingia mpaka hatua ya, si ndio Jerusalem? Waliingia wanajeshi mpaka hapa, wakazingira hapa patakatifu. Naona mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limeingia patakatifu, asomaye afahamu ya kwamba Jerusalem inaanza kukaribiwa.
Na afahamu,
Na Yesu akasema walioko Jerusalem
wasitoke
waende wavune, wachukue bag zao, si ndio? Wakimbie.
milima.
So inamaanisha hapa kuna two steps. Kuna steps ngapi? Kuna Cestius anakuja 67 AD, anakaribia Jerusalem kwanza, lakini hafanyi chochote, wanaingia patakatifu tu. Wanaanza kuweka mabendera zao na huku wanaanza kuweka hema zao. Hiyo ni hema. Hao ni Waroma, wanaweka nini? Kwanza wanakuja wanaweka hema zao patakatifu, alafu wanatulia. Sawa? Baadaye wanaondoka kidogo. Wakishaondoka kidogo, Titus anakuja 70 AD, anazingira sasa. Kwa nini? Adui alikuja kwanza akaruhusiwa, akaweka hema ya. So akiondoka anajifanya ameondoka, kumbe anakuja tena. Sasa 70 AD inamaanisha Sunday law. Si anakuja kujipanga, kwani ataenda na hema? Si hema walisharuhusiwa wakaingiza. Wewe uko sawa. Wacha tunaweka mira, inaitwa prophetic mirror. Sauti iko sawa watumishi? Sikizeni. Hii kitu lazima tuweze kuelewa. Lakini kwanza tudili na watu wa Jumapili, sikizeni. Si watu wa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliotoka Jumapili. Bwana anasema watu wa Jumapili na amnikosoi. Hoja nisongeshe songeshe huyu mama na huku. Hapa ole wao wenye mimba. Kanisa. Haya, wacha tuweke hii inaitwa Sunday Law. Sunday Law ndio hii.
Sawa? Alafu hapa kuna 67 AD. Nani huyu? Na huyu anaitwa Titus, Sunday Law. Ndio hii Sunday Law. So kabla ya Sunday Law, the mark of the beast, Revelation 13, lazima kwanza wakuja na hema. Cestius anatangulia, eh? Wanakuja patakatifu, sawa? Wanakuja hapo, wanaanza kuweka hema zao hapo. Hiyo inaitwa GC, General. Wanakuja wapi? Ni hapa, eh? Sasa kwanza wanaweka hema, wakishaweka hema zao baadaye wana pull back, eh? Sawa. Na kabla weke hema, wakishaweka hema na kabla huko kunatokea ole wao wanyonyao na wale wenye mimba, lakini hapa kuna manabii watatokea false. Sawa. Ayarudi Luke 21 verses number 22, mahali uliachia. Tunaenda polepole. Soma hiyo.
21 22.
Fundi wa mitambo tuko sawa.
Kwa kuwa siku hizo
Wesley. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo,
ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa.
ili yatimizwe yote yaliyoandikwa na manabii kuhusiana na the destruction of Jerusalem. Soma.
Ole wao wenye mimba siku, ole wao
Ole wao wenye mimba na wale
wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili.
Endelea. Endelea. Kisha
Wataanguka kwa ukali wa upanga,
wataanguka kwa ukali wa upanga, Haya, tuwe pamoja.
nao watatekwa nyara
Yesu anazungumza, anasema nao watatekwa nyara
na kuchukuliwa katika mataifa yote,
na kuchukuliwa katika mataifa yote.
na Yerusalemu
Kamata point. Na Yerusalemu utakanyangwa na mataifa ya Twende polepole.
na mataifa, hata majira ya mataifa yatakapotimia.
Yesu anasema na Yerusalemu itakanyagwa na hata majira ya mataifa until the times of the Gentiles be fulfilled.
mataifa yatakapotimia,
Jerusalem shall be trodden underfoot by who? The Gentiles. Si ndio anasema? Si tuko 70 AD, si tuteremke? Tuangalie Jerusalem ni gani inazungumziwa hapo. Hebu enda Revelation 11 verse 2 nikuonyeshe kitu. The times of the Gentiles be fulfilled. Jerusalem itakanyagwa na mataifa.
mataifa.
Soma.
Na behewa iliyo nje ya hekalu
Na behewa iliyo nje ya hekalu.
uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo,
Kwa nini? Wamepewa hiyo mataifa,
nao wataukanyanga mji mtakatifu
wataukanyaga mji mtakatifu
miezi 42.
Ngoja. The times of the Gentiles be fulfilled. How many months?
42 months.
Haya, si unaona tumetoka 70 AD. Kwa hivyo si Yesu anatembea katika prophetic line. Ameanza 42 months. 42. Nazungumza na watu wametoka makanisa. Si unaona Yesu anasema the times of the Gentiles 1260. Wewe unaona hao Gentiles ni nani? Na hiyo Jerusalem ni gani? Jerusalem ya 70 AD mawe zishabomolewa. Yesu ameenda kwa another time period inaitwa 42 months. Wakati serikali ya Roma iliinuka, mpinga Kristo mwenye pembe ile ndogo, eh? Wacha tuende polepole, tusiassume kila mtu anajua, eh? Si hata sisi tulichukua muda kuelewa. Tuende na watu polepole, si ndio watu wa Mungu? Yesu anatembea katika prophetic line, ameanza 70 AD, sasa ameingia the times of the Gentiles, eh? Na John ametuambia it's 42 months. So lazima tu trace Daniel chapter 7 verse 25. Si ndio? Inasema mpinga Kristo atakapoinuka, system ya Roman papacy. Inama, inama, inama kabisa. Soma.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Atanena maneno kinyume cha Mungu.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Atawatesa Wakristo, Roman papacy.
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
He shall think to change the times and the law. Atabadilisha masaa na sheria. Alibadilisha Sabato, akabadilisha amri ya pili. Sawa, endelea.
nao watatiwa mkononi mwake kwa wakati,
Nao Wakristo wa kweli watatiwa mkononi mwake kwa na
wakati, nyakati na nyakati mbili na nusu wakati,
na nyakati mbili na nusu wakati. Hizo ni nyakati ngapi?
3.5
3.5 prophetic
days.
times, si ndio? Nyakati tatu na nusu. Si unaona hii? Nani mwingine alitawala kwa Biblia 3.5? Mwenye alitawala na alitesa watu wa Mungu ni Luke kama ni Mark 4:25, sijui. Saidia KJV hapo kwa simu yako. Inama tu kamera. Soma.
Marko
Hii ina 20 na ngapi? Soma 4:25 inasemaje?
inasema, kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu. Luka 4
Luka 4.
inasema, lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli
Kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane. Don't move. Katika nchi ya Israeli
zamani za Eliya,
zamani za Eliya,
wakati mbingu zilipofungwa
wakati mbingu zilipofungwa.
miaka 3 na miezi 6.
Tulia, nani alikuwa anatawala? Ahab, eh? Tuende pamoja, eh? Kulikuwa na Ahab, eh? State. Ahab serikali, si ndio? Na nani? Na nani? Mtoeni nani mama ya huyu? Tamgonga. Na nani? Jezebel, mwanamke kahaba. Church and state, Ahab and Jezebel. Miaka mingapi hiyo? 3.5. Sawa? So kuna Jezebel anakuja kuinuka hapa tena, Roman papacy. Papacy. Papacy inapoinuka, church and state, naye anatawala. Anatawala kutoka 538 AD mpaka mwaka gani? 1798. Unaona hiyo period ni miaka ngapi? Soma Revelation 12 verse 6. Daniel anasema 42 months. By the way, mwezi mmoja katika Biblia uko na siku 30. 30 times 42 is 1260. Now, hapa imesema 42 months of papal supremacy. Si unaona alitawala dunia, akaondoa Biblia, akaondoa ukweli, akasema the priests are the sole interpreters of the scriptures. The common man cannot understand the Bible. Akaweka hivyo law. Akasema nyinyi hamwezi kuelewa, hii ni yetu. Ni kazi yenu ni kukuja na kusikia na kutoa sadaka na kuimba. Hao ndio walianzisha hiyo maneno, si makanisa ya Sunday. Hii imefanya adoption ya hiyo. Hawa ni kuiga. Ukienda Revelation 12 verse 6, acha tufundishe watu hii vitu ni muhimu. Hiyo line yetu hatutoki. Soma Revelation 12 verse 6.
Yule mwanamke akakimbilia nyikani,
Mwanamke, kanisa la kweli, watu wa Mungu wakakimbilia nyikani
ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
ili elfu. Unaona? Kwa hivyo watu wa Mungu walikuwa jangwani 1260. Hizo ni siku. Siku aje na 538 AD to 1798. Hizo zinaweza kuwa siku hizo? Hapana.
Pamoja.
Labda kama mwaka mmoja. 14 verse 34. Andika zote mbili. Inatuambia hivi. Na mimi kaza hiyo. Hiyo.
Mara ya kwanza, is it still live? Mara ya kwanza tulipoketi chini na watu wa Dr. Owuor kujadili, mimi nilipenda kujadili sana, nikawekea prophetic. Walipofika hapa ikawapiga chenga, the times of the Gentiles, maana hawajui mpinga Kristo. Wanafundisha hivi na makanisa ya Sunday inafundisha hivi, wanasema mpinga Kristo hayuko, eh? Sawa, mpinga Kristo atakuja baada ya unyakuzi wa siri. Huyu hayuko. Hii kipindi haijawahi kuwa, itakuja huko mbele, kanisa halitakuwa. Sasa hii miaka mitatu na nusu wanaipeleka huko mbele, unaitwa futurism theories, futurists. Na inaitwa futurism, futurists. Wamechukua prophecies waka shift to the future, wanasema sasa hii hakuna mpinga Kristo. Ndio unaona hao wahubiri wote wa makanisa za Jumapili wale prominent hawahubiri kuhusu mpinga Kristo, hawahubiri kuhusu papacy. Hakuna siku utasikia Owuor, Ezekiel, hao wote, John Hagee, sijui nani. John Hagee alijaribu mara moja. Nakumbuka ilikuwa 208. Alisema that woman of Revelation 17 that sitteth upon many waters is the Roman papacy. Unajua Pope alimuita, ati ulisema nini? Unajua alirudi akageuza. Akasema hapana, we didn't mean the system. It is just an antichrist system that will arise in the future. Na akarekebisha kabisa, maana hawataki shida na mama huyo mama. So the greatest theologians of the earth, wale wakubwa, wale mashuhuri, ndio naona kipindi cha mwisho Mungu hana watu wake, hana watu wake watakaopendwa na wafalme wa dunia, hana. Nilikuwa na challenge mtu mwingine jana, nikamwambia nionyeshe kwa Biblia nabii wa Mungu, watumishi wa Mungu waliohubiri kweli, Paulo, Petro, wengine kina Yohana Mbatizaji, Elijah, nionyeshe mmoja mwenye aliwahi lindwa na askari wa dunia, mwenye aliwahi kuwa rafiki ya any political leader, nionyeshe mmoja. Cha vile leo wanakuja na ma private jet, wanapokelewa kwa ma airport na president. Hey, wewe, Mungu hana watu wake huko. That is religious deception. Mungu hana. Mungu ako na watu wake katika ukweli. They could be few in number, but watatingiza dunia, wataibadilisha upside down na ukweli walio nao. Unaona? Sawa? Unanipata? So 1260 papacy ikaanza kutawala, si ndio? Yesu anasema na Jerusalem itakanyagwa na mataifa, nao watasambazwa, watatekwa dunia mzima, itakuwa ni persecution, eh? Until the times of the Gentiles be fulfilled, mpaka majira ya watu wa mataifa itimie.
Fulfilled.
Inamaanisha ilikuwa inatimia 1798. Sasa fungua macho, watu wametoka makanisa ya sana. Fungueni macho niwaonyeshe kitu. Fungua macho, nataka nikuonyeshe. Acha nifute fute hii kidogo nisongeshe kabla tutakuja huku kwa. Fungua fungua akili nikuonyeshe. Si tumefika 1798? Si ndio? Unaona hii? Na tuiweke hivyo kwanza. Sasa tuweke hapa Sunday law. Sunday law. Na hii tuweke 70 AD. 70 AD repeat. 67, sorry. 67 na hii ni 70 AD. Hii ni Sunday law. Mark of the beast. Ndio wafalme wa dunia wanafanya saa hii, wanajiandaa kwa hiyo, na makanisa yote yanaungana tena. Sawa? Sasa Yesu anasema majira ya mataifa, the times of the Gentiles. Ilipofika mwaka wa 1798, unaona Yesu amekaa tu. Yesu anapanga matukio katika mstari. Ameanza 70 AD, ameenda 538 to 1798, the times of the Gentiles will be fulfilled. Sawa? Sasa angalia mahali Yesu anaenda. Teremka na hilo andiko. Uko wapi? Ulikuwa Luke 21. Uko basi?
23.
Na msisahau Yesu alisema nini? Watakapoona Jerusalem imezingirwa na majeshi, wawe tayari kukimbia.
Kukimbia.
Kwa hivyo Jerusalem kuna kipindi itazingirwa. Itazingirwa hapa. Cestius atakuja kuzingira tena hapa. Na tutasoma saa hii. Atakuja kuzingira General, atazingira kabisa. Tutasoma quotation. Tutasoma quotation. Waliingia wakazingira kabisa.
Wakaweka mpaka hema. Takusomea saa hii. Nacheza wewe. Haya, tuone mahali makanisa ya Sunday inapotelea hapa. 538 to 1798 inaitwa Dark Ages. Dark Ages. Kipindi cha zama za giza. Kwa nini inaitwa zama za giza? Maana serikali ya Kiroma iliondoa Biblia mikononi mwa watu. Sawa? Sasa hapa Mungu akaanza kuinua watu wanaitwa reformers. Reformer wa kwanza anaitwa Martin Luther. Martin Luther alipoinuka 1500 akaanza kuhubiri justification by faith. The just shall live Akaenda kwa mlango ya kanisa kule Ujerumani, Wittenberg.
by faith.
Akaandika sababu 95 kwa nini kanisa la Kiroma ni la uongo, imedanganya watu. Anaandika sababu na anaweka verse. Sababu ya pili verse, na akaweka kwa mlango ya kanisa, watu wakienda misa asubuhi, watu wamejazana kwa mlango. Nini hizi tena? 95 thesis. Akaitwa heretic, akataka kuuawa. Huyu jamaa alifanya kazi kubwa. Reformation, Mungu anaanza na Martin Luther na inaanza mwaka gani? 1500. Na wacha nikuonyeshe, nataka nikuonyeshe kitu. Mtumishi.
Naam.
Ngoja kwanza. Hebu enda John chapter 2 verse 19. Sikieni Yesu. John chapter 2 verse 19. Sauti, mambo iko sawa. John chapter 2 verse 19. Sikieni.
Yesu akajibu akawaambia.
Na hapa sasa tunaingia kukula nyama sasa, chakula mzuri eh? Soft tissue. Yesu akawaambia,
livunjeni hekalu hili,
livunjeni hekalu hili,
nami katika siku tatu nitalisimamisha.
Atalisimamisha kwa siku ngapi?
Tatu.
Waivunje, si ndio? Sikia Wayahudi wanasemaje?
Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46.
Wayahudi wakasema, Hii hekalu hii Mungu ametumia siku ngapi? Ametumia miaka ngapi? 46. Nawe
utalisimamisha katika siku tatu.
Endelea.
Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Yesu alikuwa anazungumza kuhusu hekalu la Mwili Haya, kila mtu akuwe sober.
mwili wake. wake.
Huyo. Alikuwa anaongea kuhusu hekalu lake, pia atoe jacket. Hekalu la Mwili wake.
mwili wake.
Sawa? Si unaona ni 70 AD. Mwili wa Yesu si ulikuwa kwa msalaba hapa? Wacha nikuchoree. 30 hapa. Mwili wake mkilivunja nitainua na siku
tatu.
Ngoja. Yesu ako na mwili ngapi? Ati moja. Unisaidie Wakolosai nikuonyeshe kitu. Hii ni moja, hii ni ile ya kawaida kama hii yangu. Sikia ingine. Yesu ako na mwili wa kawaida physical na ako na spiritual. Sasa hapa ndio nataka nikuonyeshe wale wametoka makanisa ya Sunday. Usiwahi rudi huko. Acha nikuwekee prophecy kwanza, kando na kitu kingine yoyote. Nikuonyeshe prophetic movement kwa Biblia. Soma. Ngapi ile? 1:18 mangapi?
3.
1:23. Nataka naye ndiye kichwa cha mwili wewe. Kolosai
1:18.
1:23 ama 1:18 sijui. 18.
Naye ndiye kichwa cha mwili.
Naye ndiye kichwa cha mwili.
Yaani cha kanisa.
Haya, Yesu ako na mwili mara ngapi? Mwili wa kwanza ndio hii inauawa hapa eh? Si ndio? Alafu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anafufuka. Kuna mwili ingine pia inafufuka baada ya siku ya tatu. Ndio. Hosea 6:1. Sikia wewe. Ngoja nikuonyeshe kitu. Andika, sikia. Hosea 6:1. 1 na 2, sikieni.
Njooni tumrudie Bwana.
Haya. Njooni Tunaona wanaitana.
tumrudie Bwana.
Endelea.
Maana yeye amemrarua.
Yeye amerarua.
Na yeye atatuponya.
Yeye mwenyewe mwenye amerarua tena
atatuponya.
Si ni watu wengi wanaongea hapo prophetically. Soma.
Yeye amepiga.
Amepiga.
Na yeye atatufunga jeraha zetu.
Maliza.
Baada ya siku mbili.
Baada ya siku mbili Atatufufua.
atatufufua. Siku ya tatu.
Siku ya tatu Atatuinua.
atatuinua. Nasi tutaishi mbele zake.
Hao ndio kina nani?
Yesu ni mtu mmoja, ndio hii. Sasa hiyo ni nani? Hao si ni watu wengi? Hiyo ni kanisa. Yesu ako na mwili mwingine. Kuna wakati kanisa inapigwa na inateseka, inateseka, na Mungu anakuja kuinua tena. Lazima tuangalie kutoka hapa. Tunaona hapa ametupiga, tumeteseka, si ndio? Lakini baada ya siku ya tatu tena tutainua. Haya, sikia point. Sawa, Mungu ameruhusu wametawanyika, si ndio? Lakini Mungu atatumia 1 2 3 watasimama. Na Wayahudi wanasema Mungu hujenga hekalu akitumia nambari 46. Hiyo ni landmark. Number 46, hekalu. Iwe ni hekalu la kawaida ama hekalu la kiroho ambayo ni kanisa lake. Tatumia 46. Sasa wale wote wametoka makanisa ya Sunday, sikieni. Kanisa ilipofika mwaka wa 1798 mateso ilikuwa inaisha, si ndio? Persecution of the Roman papacy inaisha hapo. Inaisha hapo miaka hiyo. Ikiisha hapa sasa Mungu anaanza kujitafutia watu. Acha nikuchoree saa hapa. Wapi ile rasta yetu? Yaani mnakula chakula ngumu. Wewe. La Sabbath mlikuwa mmemalizana na maziwa. Ndio tumeanza. Ikae. Sikiliza wewe. Sawa, 12 3 6 9. Nakumbuka hiyo saa yetu? Mnaikumbuka? Si unaona Mungu anaanza kutafuta watu. Si kanisa imeasi. Watendakazi wa saa ngapi? Hapa wameruhusu pembe mdogo wameinuka, the Roman Papacy. Sitachora masikio maana hana. Ndio huyo. Hapa amebadilisha masaa, amebadilisha majira, amebadilisha Biblia. Mungu anaanza kujiinulia watu. Huyu ametawala. Ametawala for 1260 years. Inapofika 1798 sasa Mungu anaanza kujipanga. Sawa, kuinua hekalu lake tena. Mungu anajipanga kutoka hapa. Na Yesu anasema vunjeni, vunja, vunja hekalu, vunja. Nani walivunja hekalu mwili wake wa kawaida? Roma ya kipagani, Herode, Pilato, si ndio? Nani wanavunja mwili wake hekalu ya kiroho? Nani? Roma ya kipapa, Pagan Rome, Papal Rome. Pagan Rome inavunja hekalu mwili wa Yesu wa kawaida msalabani. Roma ya kipapa, Papal Rome inavunja kanisa, wanateseka jangwani, wanakimbilia nyikani, mateso, na inaisha mwaka wa 17. Na Yesu anasema atatumia hatua ngapi kuliinua? Hatua tatu. Sawa? Sawa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haya, angalia. Unaona hii? Unaona? 1 2 3. Na atatumia 40. Nikuulize, kwani Musa alipopanda mlimani alichukua siku ngapi zote huko ndio akuja asimamishe Israeli kama watu wa Mungu? Si 40. Exodus. Fungua Exodus 24. Anzia 16, sikia. Nakuja kuiweka hapa. Mungu anaga kanisa Sunday, anaga huko. Ndio nataka nikuonyeshe prophetic movement. Hana. Haya, Exodus 24 anzia 16. Are we okay?
Na huo utukufu wa Bwana ukakaa
Huo utukufu wa Bwana ukakaa Ndio.
juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likaufunikiza siku sita.
Siku sita. Endelea.
Siku ya saba akamwita Musa toka kati ya lile wingu.
1 2 3 4 5 6. Kutoka siku ya saba Musa akaingia katika ile wingu.
Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana ulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli.
Endelea. Kisha
Musa akaingia ndani ya lile wingu,
Musa akakaa ndani ya lile wingu,
akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku.
Ndiyo. Haya, siku ngapi?
Lakini alichukua siku ngapi kwanza akijiandaa? Siku 6. Ndio Bwana akamwita kutoka siku ya 7 kuja sasa ushajiandaa. 40 plus 6, 46. Musa anakaa huko, anateremka na mbao mbili za mawe. Mungu anamwambia, ambia Israeli hao ni watu wangu, nimefanya agano na wao. Baada ya siku 46. Sasa hii ndio Yesu anazungumzia. Unashika? Sasa ukikuja hapa 1798, unaona hii mwaka? Unaona hii mwaka? Unaona hii mwaka? Ongeza. Ongeza na kupatia mwaka gani? Fungua calculator nikuonyeshe prophetic movement. Hiyo si ya guesswork. Ni ngapi mwaka gani hiyo? Na mimi nakwambia ukitoa, unaona ukitoa hii date, ukitoa hii, ukitoa hakuna SDA. Toa hiyo. Toa hii date. There is nothing like Seventh Day Adventism. Hakuna, utapata wapi? Hii ndio date ya kwanza inainua Wasabato 1844. Hii. Unaona hii? Worldwide Seventh Day Adventism. Na Yesu alisema hii hekalu ikivunjika atainua na siku ngapi?
3.
1, 2, 3. Haya, 1 Mungu analeta first angel's message, Revelation 14:6.
Mess.
Wacha nikuonyeshe siku moja maana yake ujumbe ya kwanza. Nikuonyeshe Luke 13. Revelation 14:6. Haya, second angel's message, Revelation 14 verse 8. Third angel's message, Revelation 14 verse 9. Unaona hizo ni siku tatu. Ujumbe ngapi? Haya, ushahidi. Luke 13. Umefika? Soma verse 31 na 32. Sikiliza. Bado wewe uko kutoka hapo sasa ndio maneno ianze sasa.
Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha
Saa ile ile viongozi wa dini kadha wa kadha.
walimwendea wakamwambia,
We are fine, Wesley. Simu yangu iko wapi? Oh, sawa. Wakamwendea Yesu wakamwambia, hao ni viongozi wa dini, eh? Dhehebu gani? Wewe, tueni kulikuwa na watu wa Sunday hapo? Ah, sawa. Mambo ya Sunday haikuwa kwa Bible. Mimi nawaambia ukweli. Hata wale viongozi wa hiyo dhehebu walikuwa ni Wasabato. Ndio wanakujia Yesu. Sikia vile wanaambia Yesu viongozi wa Kisabato.
toka hapa uende mahali pengine,
Tunataka toka hapa. Hao ni viongozi wa SDA. Wewe unahubiri hii jumbe bwana. Unaiweka wazi sana. Tokeni hapo. Mnaweza enda kwingine, hatutaki, sikutaki kwa hii district. Nisikia pastor wa district akisema hii ni district yangu. Tokeni hapa. Mnaiweka wazi sana, mtatukosanisha na makanisa hivi mengine. Unasikia? Ndio hao wanamwendea Yesu wanasema toka hapa uende mahali kwingine. Shida ni gani?
kwa sababu Herode anataka kukuua.
Pata hiyo point kwa sababu
Herode anataka kukuua.
haya, Herode ni kiongozi katika ufalme gani? Roman Empire. Unaona? Rome. Shida ya watu wa Mungu ni Rome. Lakini viongozi nao wamekamatana na Herode. Nakwambia tutoke. Mbona mnashikana na Herode? Mbona mnamsikia? Si mngekuwa mnatuunga mkono, mnatuombea. Kwa nini wanamwambia Yesu atoke? Nani aliwatuma? Walienda kukaa na Herode wapi ndio wamletee Yesu hiyo information? Kwani wao na Herode wanapatania wapi? Nao ni viongozi wa dini. Si kama mnanielewa? Si unaona unafiki? Sasa wanakuja kwa Yesu wanasema toka hapa, Herode anataka kukuua. Sikia Yesu.
Akawaambia,
Yesu akawaambia viongozi wa General Conference,
nendeni mkawaambie yule,
nendeni,
mkamwambie yule bweha,
nendeni mkamwambie mbweha. Haya, fox kutoka hapa, kutoka hapa, fox as cunning as a fox, mjanja kama mbweha. Nakuja nikuonyeshe kipindi kutoka 1844 kuendelea ni kipindi ambacho mbweha anaanza kutawala, aone vile ataingiza kichwa kwanza. Sawa? Yesu anasema endeni mkamwambie yule mbweha. Soma.
tazama leo na kesho,
Tazama. Pole, tazama.
leo na kesho, leo na kesho natoa pepo, Naponya wagonjwa.
Soma pole pole. Tazama. Kisha Ehe.
Siku ya tatu nakamilika.
Amekamilisha ujumbe siku ya tatu. 1, 2, 3.
2, 3.
Leo, kesho, kesho kutwa niko na ujumbe wa leo, kesho niko na ujumbe mwingine, sitoki kwanza. Ujumbe ya siku ya tatu ndio namaliza. Unaona? Kwa hiyo watu wa Mungu wako upande wa Mafarisayo ama wako upande wa Yesu? Kwa hiyo Mafarisayo, viongozi wa dini wanasemaje? Wachana na hiyo ujumbe. Mtauawa vile mnaenda. Mnaambia watu wachana na mambo ya COVID-19. Na Mbweha anasema tu tuhamasishe watu. Mtauawa. Haya, wewe unaona ni nani wa kwanza kupatia watu uchungu wa mimba, ole wao wenye mimba? Nani wanaweka watu wasiwasi? Ngoja, kulingana na hizi, ni nani wanakuja kuweka wasabato wenzao wasiwasi? Nani hao? Hao ni viongozi wa dini, General Conference. Hey, hao ndio wenye kuweka watu wasiwasi. Hey, wachaneni na mbweha. Hey, msimuingilie mbweha sana. Tokeni hapa. In fact, tuhubiri amani, hubirini Yesu. Wacheni kuingilia makanisa mengine. Na muachane na mbweha. Hao ni viongozi wa conference ndio huu wamejana huko. Wakisikia crusade imewekwa na unataka mbweha, sema na kijana mnaenda sana eh? Mnaweza enda pole pole kidogo. Hii hatutaki tuharibu uhusiano. Na kamata hii, barikiwa sana. Umeelewa hiyo? Umeelewa hiyo watu wa Mungu? Kwa hivyo siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, Mungu akaleta ujumbe wa malaika wa kwanza. Mwaka gani?
1798.
Mungu akaongeza ujumbe wa malaika wa pili. Mwaka gani? 1842. Alafu ya mwisho ikaingia 18. Ujumbe ngapi? Sasa wale wanainuka kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, 1 2 3, Mungu anainua kama prophetic movement. Lakini bahati mbaya ni ya kwamba Mafarisayo wanakuja kumwambia Yesu, wachana na hiyo ujumbe, inatukosanisha na mbweha. Wewe, mbweha anapatikana wapi? Anapatikana kwa ufalme gani? Roman Empire, si ndio? Na ako na ujanja. Kwa nini Yesu alisema Herode ni mbweha? Sababu alikuwa na ujanja, as cunning as a fox. Hebu soma Songs of Solomon chapter 2 verses number 15 nikuonyeshe. Songs of Solomon, sikiliza. Songs of Solomon is a prophetic book like Daniel and Revelation. Nakuja kukuonyesha. Ni vitabu tatu. Sasa Songs of Solomon inaongea kuhusu historia ya kanisa kutoka 31 AD na kuja kwa Isa mpaka close of probation, vile kanisa inatembea na hiyo mashida yote, kuwekwa mark of the beast, changamoto, mwanamke na Sulemani. Sulemani ni mfano wa Yesu, nakuonyesha baadaye. Sije ikazima. Chapter 2 verse 15. Ilifika mahali kanisa linaambia Yesu hivi, sikiza Songs of Solomon,
Tukamatie mbweha,
tukamatie mbweha.
Wale mbweha wadogo
Haya, kuna mbweha na mbweha wadogo.
na mbweha wadogo Waiharibuo mizabibu, Wanaharibu mizabibu.
Ati wanafanya nini? Wanaharibu nini?
Mizabibu.
Kwa hivyo mbweha akitumana, viongozi wa dini mwambieni atoke. Ujanja wake anataka kufanya nini? Kupalilia ikue ama kuharibu? Na mbweha anapatikana ufalme gani? Roman Empire. So the final Roman Empire, the Roman Papacy, mbweha atakuwa pale. Na kutakuwa na mbweha papacy na mbweha wadogo. Ngoja, wacha wasiwasi wewe. Papacy iko na majeshi bwana wewe. Unajua ni nani? Wanaitwa the Jesuits of Rome. The Jesuits of Rome. Wakati Martin Luther alianza Reformation, Pope alianzisha majeshi. Hawa wanaitwa the Jesuits. Wafanye kitu kinaitwa counter reformation, waharibu reformation, wazime isiendelee. Sawa? Sasa hawa Jesuits wanakula kiapo na wanaingia serikali zote duniani, wameinfiltrate education systems, the monetary systems of the world, the political systems.
Hamkusikia Uhuru akisema wengine wanapiga piga kelele hapa last year kabla ya uchaguzi. Wanapiga kelele mapema wakati Ruto alikuwa anafanya fanya kampeni mapema. Hii nawaambia ukweli, hii mambo ikifika wakati kuna wale huwa wanachagua, na alisema tu, alisema vizuri, kuna wale huwa wanachagua. Tuendelee na maendeleo kwanza, kuna wale watachagua hii. Sijui kama alishtuka baada ya kusema, na watu wengi hawakusikia. So kuna wale huwa wanachagua. So hata wewe ukipanga line unatangulia jogoo kupanga line kupiga yako inaitwa formality, haihesabu. Ndio unaona kipindi cha mwisho kama sasa, watu wa Mungu hata hawapangi line za kura. Ni za nini? Sasa ni za nini? For what? Hazisaidii. The just shall live by faith. Sijui kama mnanipata. Hii inaitwa mchezo wa karubandika. Herode alikaa kwa karamu. Akikaa kwa karamu, anaita nani? Wafalme wa dunia kwa karamu. Alafu wako kwa nyumba yake. Hiyo ni Marko 6. Amewaandalia karamu Herode. Rome ni kubwa. Oh, nacheza. Nacheza na Herode. Herode. Alafu mke wake ako na huko kando, yeye hakui kwa karamu, yeye amewaandalia pombe. Si unaona? Si ndio? Si anaingia pale? Si wanakunywa pombe wafalme wa dunia? Nani wengine wameingia kwa hiyo karamu? Nani wengine wanaingia kucheza cheza hapo? Ndio wafalme wa dunia wajisikia wako karibu na Mungu. Nani? Inaitwa religion au ni viongozi wa dini. Salome. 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 Unaona Salome anaingia akicheza cheza? Hiyo inaitwa the religious world au ni viongozi wa dini. Wamekubaliana na Herode na wafalme wa dunia wameingia kwa hiyo mchezo. Nani yako huko nje ya curtain mwenye anaangalia mambo ikiendelea sawa? Herodias, yule mwanamke. Yeye hayuko kwa mchezo, yeye ako nje. Yeye anaangalia, kazi yake ni kufanya nini? Controlling the events from a distance. Hiyo ndio kazi yake. Roman papacy. Unamshika huyu mama? Huyu. Yeye kazi yake ni kuangalia mlima Karmeli kunaendeleaje. Yeye hakuwa mlima Karmeli, alikuwa. Si alikuwa na huko kando anaangalia matukio vile inaenda. Na anasema nani kuja fanya hivi na hivi. Yeye anakaa kando. Na wewe ni president wa nchi gani? Enda ufanye hivi. Nitie kiongozi wa dini fulani kuja. Na wewe fanya hivi, enda. Yeye ana control. Wale wengine kazi yao ni kucheza. Nasikia hiyo? Kwa hiyo hapa kuna hatari. Kutoka 1798 mpaka mwaka gani?
1844.
Hiyo ni kipindi ambacho Mungu anaweka foundation za Seventh Day Adventism. Si unaona hii 46 years. Inapofika 1844 hapa hii miaka 46 kutoka 17, hii miaka 46 Mungu anainua hapa. Kunapokuwa na disappointment baadaye anakuja anainua Seventh Day Adventism. Si unaona? Unaona? Wanaingia kazini kama watendakazi wa saa 9. Mungu anasema nyinyi ni watu wa miliki yangu. Anarudia vile alifanya mlima Sinai. Hebu soma 19 verse 1 Exodus. Mungu anarudia vile alisema mlima Sinai. Nyinyi ni watu wa miliki yangu, kama mtazishika amri zangu. Kwa nani wanashika amri za Mungu? Si ndio hawa? Si ndio? Si ndio? Si hawa ndio wako na amri 10 za Mungu? Nani wako na ujumbe kuhusu afya? Si ni hawa? Nani walipewa ujumbe wa afya? Wayahudi. Nani wanakuja kupewa tena? Nani walipewa ujumbe kuhusu hekalu? Nani wanakuja kupewa tena? Seventh Day Adventism. Nani walipewa ujumbe wa unabii na manabii? Wayahudi. Nani wanakuja kupewa tena? So unaona wanafanana. Wacha tuone kama hawa waliruhusu mbweha na hawa watakuja kuruhusu mbweha. Haya basi tuende polepole tuone. Saa ngapi? Saa 6. Ah, mapema. Bwana Yesu asifiwe. Wesley bado tupo. Asante. Nataka tuwe makini. Tumefika mwaka gani na Yesu? Haya, wacha tu establish hiyo kwanza. Ulikuwa andiko gani nilikuwa nakupatia?
Exodus.
Exodus 19 verse 1, 2 and 3. Sikia.
Mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri,
Mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri.
siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai.
Ehe. Kisha
Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai,
ehe. Sio wamefika tu, wametoka kwa Farao, wamefika tu. Wametoka kwa huyu Farao. Wametoka jangwani. Mwanamke akakimbilia jangwani, baadaye akatoka, wakafika mlima Sinai. Mungu anataka kufanya agano na wao. Soma.
wakatua katika lile jangwa.
Alafu
Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima.
verse 4.
Inasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri
Ehe. Mungu akamwambia Musa, enda umwambie Israeli, mumeona jinsi nilivyowatendea Wamisri. Twende.
na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya bwawa za tai,
Nimewatorosha kwa haraka juu ya mbawa za tai. Basi
nikawaleta nyinyi kwangu mimi.
endelea.
Sasa basi, ikiwa mnaitii sauti yangu kweli kweli
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
na kulishika agano langu,
na kulishika agano langu
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu.
na does God's promises have a condition? Ati no. If, si amesema hapo, if you will hear my voice and keep my covenant, then you shall be my people. What will happen if you will not hear my voice and break my covenant? Will you still remain my people?
No.
Sasa hiyo ndio udanganyifu imeingia kwa Wasabato leo. Wamesahau na hii conditions, wamesahau. Hata hapa tunakumbuka Yohana akiinuliwa. Na ujue sisi ni wa Ibrahimu, watoto wa Ibrahimu, ujue hivyo. Hata ukihubiri hapo ujue sisi ni watoto wa Mungu. Ukuwe mwangalifu na maneno yako. Ujue sisi ndio kanisa la masalio. Mkuwe waangalifu na maneno yenu. Kuna watu wanatuambia kweni waangalifu, msije mkataka kanisa ya Mungu. Watu ni wajinga kweli. Ukisha kunywa pombe hata ujuangi umelewa. Sikia, watu wanasema leo kama Wayahudi na hawana adabu kabisa. Ukiangalia conditions zote ambazo Mungu aliweka kwa hawana, bado unasikia wacheni kucheza na kanisa ya Mungu tafadhali, please. Ni vile Owuor anatishia watu na washiriki wa Owuor, eh? Mtakufa usiku. Kesho bado wanatuona kwa uwanja na mtakufa. Mwaka inaisha bado tuko kwa uwanja na wanasema tutakufa. Sababu gani? Mnashambulia nabii wa Mungu. Wanaona hatujakufa. Nashangaa na ukweli, mbona hawakufi? Namaanisha madai yao si ya kweli. Nashika hiyo. Kwa hivyo hawa Wayahudi hata kama wanajipiga vifua wanasema Ibrahimu ni baba yetu, damu ya Ibrahimu inakimbia kwa mishipa yetu. God's promises are based on condition. Na sasa wale wametoka makanisa ya sani na wale wametoka nominal SDA, tutaanzia hapa sasa kuangalia foundation Mungu anaweka kutoka hapa 1798 to 18, hapo inaitwa laying the foundation of Adventism. Ukitoka hapa unaona hii kipindi wewe, kanisa la kwanza hapa inaitwa jina gani baada ya Yesu kufa? Inaitwa Ephesus. Ephesus. Ati nini? 31 AD to 100 AD. Kanisa la kipindi cha pili inaitwa Smyrna. Manukato mazuri. Ephesus manake usafi, purity of the gospel. Ilikuwa na ukweli. Tunapoingia Smyrna maanake manukato mazuri, walivutia watu, lakini wakapitia persecution ya Diocletian. Shetani atawatia gerezani wengine wenu, mtakufa. Hiyo ni Revelation chapter 2 verse 13. Verse 13. Verse nini? Iko hapo nyuma. Baada ya Smyrna 100 AD to 313 AD, ukimaliza hiyo period tunaingia Pergamos. Pergamos ni wakati wa Constantine. Constantine sasa anaenda vita na anaamua kuwa Mkristo, anabatizwa na maji kwa kichwa, alafu anaingia kanisani na wapagani wanaingia kanisani, lakini bado wanasema tunataka sanamu zetu na ibada yetu ya jua, na wanapewa Constantine.
Constantine 313 AD to 538 mpaka hapa. Unaona inapofika 5 530, 530, 530. Unaona ni 538. Inapofika 508, 50 508 Constantine anatoa kiti, anampatia bishop wa Rome, the pontiff. 508 anajiandaa, anaketi pontiff wa Roma 508 mpaka 538. Hiyo ni miaka ngapi? Angalia mpiga Kristo. Mpiga Kristo anapewa kiti 508, anaanza kujiandaa kutawala, anachukua miaka 30 kujiandaa, alafu anajiandaa na anatawala miaka 3.5 ya kiunabii, kisha anapata jeraha kikomo. Unaona, anamuiga Yesu. Yesu anachukua miaka 30 kujiandaa, anabatizwa, alafu anaanza kazi Yesu miaka 3.5 anakufa. Kwa sababu anaitwa mpiga Kristo. Nafuata the exact pattern. Unaona? Shika hiyo. Hii. Sawa? Nilikuwa wapi? Eh? Hapa. Ukitoka Pergamos tunaingia Thyatira. Thyatira ni kanisa kubwa sasa, yule mwanamke kahaba ameketi sasa anatawala. Mwanamke Jezebel Thyatira. Umemwona eh? Na ako na watoto, anazaa watoto. Sasa kutoka Thyatira ndio Mungu anaanza, tunaingia Sardis. Sardis manake that which remains. Imarisheni mambo yaliyo baki, yaliyosalia. Mungu anaongea na makanisa ambayo yanaanza kurudi kwa ule mama. Imarisheni, muendelee na Reformation. Ilianza 1500, bado haijaisha. Endeleeni, wacha turudi kwa mama. Wakarudi. Imarisheni, wakarudi Sardis. Sawa? Ukitoka Sardis, imarisheni, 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 tunarudi, tunarudi. Ikifika 18 hapa 1833 hapa tunaingia kanisa inaitwa Philadelphia, kanisa ambayo haina chochote Mungu amesema mbaya kulihusu. Bwana Yesu asifiwe. Brotherly love. Hapo ndio Mungu anainua misingi ya Seventh Day Adventism from 1833 to 1844. Mungu anaanza one first angel's message na anatumia watu kuweka msingi. Unajua hii ndio kanisa ya kipekee ambayo si lazima uende kusoma theology. Hapa tunafanya theology tu. Mungu alitupatia ujumbe wote. We are not to bring anything new. Hatuna. Tutatoa wapi? Mtu asikutishe ati yako na PhD in divinity. Yeye ndiye amejua Mungu zaidi. Amegundua gundua Mungu. Hizo tunaachia makanisa ya sana. Lakini kama ni Adventism, every person that needs the truth can study, can go preach. Maana tuko na ukweli wote Mungu alitupatia tayari. Sisi hatuhitaji kwenda ati kusoma. We only need to pray, study, pray, study. Mungu anakuequip. Maana tuko na ukweli wote. All the truth God has given to his people. Awe ni mtoto mchanga mwenye anataka kusoma, atasoma na aende ahubiri. Tuko na vitabu, thousands of books. Tuko na spirit of prophecy. Nakuja niwaonyeshe, hata nitaje taje kwa sababu ya wale watu wa sana. Tuko na ujumbe wa afya. Ujumbe wote wa ukweli Mungu amewapatia Waadventista wa Sabato. Without guessing. Ukweli wote tumepewa. Kuna tofauti ya Uadventista wa Sabato na Waadventista wa Sabato. Those are two different things. Uadventista hiyo ni Mungu ameleta. Huwezi kutoka kwa Uadventista. Ukitoka kwa Uadventista maana yake unarudi Jumapili. Huwezi kutoka. Sawa? Tuko pamoja? Sasa hapa ndio Mungu anaweka foundation. 1 2 3. Inapofika 1844 watu wanakuja pamoja, wanagundua Sabato mara ya kwanza. Alafu sasa wanafanya nini? Organize. Nitafutie Testimonies volume 1. Sikiza sasa.
Tumeona kabla, wacha nione mahali nitamalizia. Tumeona kabla ya Sunday Law 70 AD Warumi watakuja wabomoe, si ndio? Huku nyuma kuna nini? Manabii wa Israeli wanaambia watu nini? Israeli? Acha nikutafutie Orange Dream. Soma tu, andika tu. Ngoja, andika vile nitakwambia kwa search words. Na kitabu ni Testimonies Volume 1, lakini search words, keywords. Hiyo ni Ellen White Estate ya blue ama ya red? Red tutakutolea haraka. Nataka niwaonyeshe. Kuna watu wamekosa kuelewa sisi ni watu wa aina gani. Ndio? Hii inaitwa Testimonies for the Church. Dada White aliandika, akaandika vile kutakuwa baada ya nini? Waanzilishi wa imani kukufa moja baada ya mwingine, eh? Watoto wa imani watakuja kuharibu. Si unaona Elijah anasema aunganishe imani ya watoto na wa baba. Ulisikia kina mama wametajwa hapo? Kwa hiyo Malaki. Chini watoto na baba. Wamama wako wapi? Haya masuala ya imani, watoto wa imani na baba zetu wa imani. So imani ni tofauti, watoto wataleta tofauti na ile ya baba zetu. Sasa lazima ziletwe pamoja na the spirit of Elijah. Kwa pamoja. Haya, Orange that day 2 2. Ndio hii nataka asome. Testimonies for the Church Volume 1 page 577 paragraph number 2. Wale wametoka makanisa ya Sunday tutakuja kuwafundisha spirit of prophecy maana yake nini baadaye. On the way. Shika hii. Soma hiyo. Utaweza soma. Mtumishi. On the way. Angalia. Nani wanakuja kuweka hema kwanza? Yesu akasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye, ndipo walioko Yerusalemu wakae ndani, wafunge milango, waseme ndiyo kanisa ya Mungu hii. Haya, soma.
Inasema hivi, on the way we held two meetings
Ehe. Katika njia, tulipokuwa njiani, tulikuwa na mikutano miwili in Orange.
in Orange
Kuna mahali panaitwa Orange State kule Marekani. Soma.
and had evidence
Na akawa na uhakikisho.
that the church was profited and encouraged.
The church was profited and encouraged.
We were ourselves refreshed by the Spirit of the Lord.
Hata sisi tulikuwa tumebahatika na tukakuwa refreshed. Sikia.
That night I dreamed that I was in Battle Creek,
Usiku huo Mungu akaniletea njozi ya kwamba nalikuwa makao makuu kanisani.
looking out from the side glass
Alikuwa General Conference. Huyo ndio makao makuu Seventh Day Adventism, na alikuwa anachungulia kutoka kwa dirisha, alafu
at the door and saw a company marching up to the house,
akaona kikundi kinakuja. Wewe Wesley, akaona kikundi kinakuja to the house.
two and two, wawili.
Walikuwa wawili wawili, sawa. Akaonyeshwa a company wanakuja kwa hiyo nyumba. Yesu anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu linakuja kuweka hema, eh? Sasa akaonyeshwa company wanakuja wawili wawili. Twende.
They looked stern and determined.
Nilipoangalia nyuso zao walikuwa ni kama wako determined, kuna kitu wanataka kufanya.
I knew them well and turned to open the parlor door to receive them.
Do. Subiri. Niliona kana kwamba ninawajua na nikaenda kufungua mlango niwakaribishe makao makuu ya kanisa SDA. Soma.
But though I would look again,
But thought, kitu kikaniambia angalia tena. Mtu amchukue huyo. Soma.
the scene was changed.
Tukio hilo likabadilika ghafla.
The company now presented the appearance of a Catholic procession.
Umeshika? That company was an appearance of a Catholic procession. Kumbe walikuwa ni Wakatoliki wanaingia wawili wawili. Unaona wanakuja kuweka hema. Sikiza hii kitu. Endelea.
One bore in his hand a cross,
One, mmoja wao katika mkono wake alikuwa na nini? Wewe.
hand cross.
Alikuwa na msalaba, eh?
Naam.
Na mwingine?
Another a reed.
Read, nichoree wapi? Wacha nichoree hapa.
Mmoja alikuwa na kamsalaba na huyo mwingine alikuwa na ringi. Ameshika miali tatu. Naona? Ndio hiyo. Hiyo ndio logo mpya. Mwingine alikuja na kamsalaba na huyo mwingine alikuwa na karidi anakafanya fanya hivi. Na walikuwa wawili wawili wanaingia huko. Sawa? Endelea.
And they approached the one carrying a reed,
Mmoja alikuwa na reed.
make a circle around the house.
Unaona? Ati wakafanya nini? Si unaona historia inajirudia? Si unaona? They made a circle around the house saying, wanasema mara tatu hawa Wakatoliki, hawa wanaitwa the Jesuits of Mbweha, wadogo wadogo ndio hao.
Three times.
Na wakaanza kusema mara tatu, this house,
This house is proscribed.
hii nyumba tumeizingira,
The goods must be confiscated.
na mambo yote bidhaa ambazo ziko hapa lazima ziangamizwe.
They have spoken against our holy order.
Wanaongea kutuhusu, wacha tuharibu.
Terror seized me.
Akashikwa na tetemeko. Mimi naenda kufanya wasabato. Mungu, saidia, saidia hawa watu. Hoja akaamka, Mungu akamwonyesha maono, akaweka kwa kitabu. Kuna kipindi ambacho Wakatoliki wataingia wawili wawili na watazunguka hiyo nyumba na wataharibu mizabibu.
Wawili
Tunaishi, yes, Testimonies for the Church Volume 1. Wewe ita mapasta wa SDA wakalishe chini mwasomee hiyo. Wewe. Si unajua bado hii ndio kanisa ya Mungu, hata kama mbweha waliingia, hata kama mbweha wako hapa, tunajua hata wengine wako na sisi, lakini bado sisi ni kanisa ya Mungu. Ya Mungu. Naona shida? Na shida. Na unajua hawa mbweha kitambo waingie hapo, kitambo wafike hapo. Wanadhani makanisa mengine iko hai. Unajua mbweha hawa walianzishwa mwaka gani? 1534. Mwaka wa 1534 Ignatius Loyola ndio kiongozi wa Jesuits hao. Na waliambiwa mnaingia makanisa yote ya Kiprotestanti muhakikishe mmewazima wasiendeleze ujumbe wetu. Ndio makanisa yote ya Sunday haina ukweli, maana majesuits walizima. Walianzisha shule zao za theolojia. Kwa hivyo mapadri wa Kikatoliki ndio wako na mashule. Wewe ni pastor wa PAG, enda usome kwao. Wakamaliza education. Unaona? Na hiyo ndio njama walileta hata Wasabato hao. Wakawaletea njama hiyo hiyo. Wewe unataka kuwa pastor wa district ya Umoja District, Seventh Day Adventist, soma. Kisoma leta makaratasi na uhakikishe umesoma degree ya kwanza, enda shule ya SDA. Lakini hata huko tumeteka masters, unakuja kwetu Catholic University of East Africa, iko inaitwa CUEA. Nasoma hapo. Wote hao Wasabato hao. Kwa hivyo hawa ndio wanamsomesha na bado wanakuja kukua pastor. Yaani amesomeshwa, wamenoa meno yake. Meno mbweha anakuja kulisha kondoo na ni mbweha. Utabaki na mmoja. Utabaki na hata mmoja akiwa hai. Unaona matatizo? Unaona shida? Unaona hii? Na hawa walioleta msalaba wakasema walionekana wakiingia walio. Wewe unataka kuniambia kitabu waleta hii msalaba hapa, hiyo makanisa mengine imebaki na huko nyuma. Si yote imekufa, si yote imeshapewa misalaba. Ishara ya Roma, ishara ya Roma misalaba. Popote utaona misalaba. Hiyo imechorwa, ndio unaona wanachora kwa mabishop hizi mababa zao ndefu ndefu. Wanaweka misalaba. Unaona? Wengine wanabeba misalaba mikubwa. Unaona? Ndio unaona hii makanisa yote wakachukua misalaba wakaweka huko juu. Ishara ya Roma, Rome rules. Hapo. Sasa wakaletea Wasabato nao wakabadilisha yao, wakaweka misalaba. Ikawa ndio matanga inatangazwa rasmi, ni mazishi tunangojea. Kutoka wakati waingie na kubadilisha hiyo dini, matanga imetangazwa ya hiyo dini. Kenya inangojewa ni nini? Ni mazishi. Sasa ndio msikufe. Yesu anasema mtakapoona Yerusalemu imezungukwa, kaeni hapo msema ndio kanisa ya Mungu, si ndio? Wewe chunga maisha, kila mtu atafute vile atachomoka.
Najua wananifuatilia wengine wataanza kusema, "Hey, watumishi mnaambia watu mtakufa." Ndio nao Wasabato wameanza kuongea tu kama watu wa Uhuru. Mtakufa. Wachaneni na kanisa ya Mungu tafadhali. Unamuuliza kwa nini Mungu alikataa Catholic? Mbona? Mbona aseme ni kanisa yake? Ah, hawana ukweli. Hata hawana Sabato, sheria ya Mungu hawana. Oh, na wako na Mungu gani? Oh, na nyinyi Mungu. Oh. Mbona Mungu akatae Catholic hawakubali nyinyi? Mungu anatumia mbinu gani? Na wale waliasi na nyinyi mumeasi, mumefuata mfumo wao. Sasa Mungu aseme Catholic si yangu, lakini hii SDA yenu ya General Conference ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unaona mahali watu wametoka. Sisi tulianzia makanisa ya Jumapili. Baba yangu bado wako Catholic mpaka leo. Misa ya kwanza hakosei. Kesho yeye ndio wa kwanza kufika misa ya kwanza. Anajua kila kitu. Mama yangu bado anaenda makanisa ya Jumapili, ndugu zangu. Nilipotoka nikawaacha, mama yangu akasema hiyo ni peer pressure. Tukatoka tukaingia SDA General Conference. Hatukujua. Kuingia hapo tukaona maneno kidogo kidogo, kumbe nayo huku kulitekwa. Kumbe watendakazi wa saa 9 Mungu anaandaa watendakazi wa saa 11. Kumbe hao wa saa 9 nao wanarudia historia ile ile ya Wayahudi. Kumbe hapa Mungu anakuja kuinua prophetic movement. Hii movement ya mwisho hii. Hapo ndio tunaangalia saa 11. Kutoka saa 9 mpaka saa 11. Unaona hiyo prophetic hours mbili hizo. Ile sarakasi iko hapo. Wewe ngoja nitakuonyesha. Ile saa, kwa hiyo kutoka 1798 mpaka 1844 Mungu anaweka foundation. Sasa foundation inaanza kuharibiwa na nani? Soma 11 verse 3 Psalms. Tuone mahali tunamalizia part 1. Psalms chapter 11. Angalia. Wewe niwauliza, Bwana Yesu asifiwe. Nani wanakuja kuharibu mizabibu kulingana na Biblia? Mbweha. Kwa hivyo tukiona mbweha wameingia tukae. Si ndio? Tusubiri eh? Tuwe tunawatenga. Akifanya hivi tuna, si ndio? Tunahepa hivi mbweha anapita, si ndio? Na ukiumwa mguu. Ndio nasema unajua hata kama mbweha wako hapa, kaeni tu. Utalala usiku, uamke asubuhi, hauna sehemu fulani fulani za mwili. Inakuwaje? Nani amekula? Alafu sasa ni kujiokoa. Ukiamka asubuhi unakuta huna viganja vya vidole vya mkono, inakuwaje? Uliambiwa ukae na mbweha hayuko. Wesley, we okay? Soma hiyo.
Kama misingi ikiharibika,
Kama misingi ikiharibika, nani wanaharibu misingi? Nani wanaharibu misingi? Haya, misingi ikiharibika,
mwenye haki atafanya nini?
Haya, wewe unaona wenye haki wanafaa kufanya 11 verse 3 Psalms. Wenye haki kwanza watainua misingi na watatetea imani ya kweli na watasimamisha ukweli na misingi hiyo. Where? Part 1 ninamalizia hapa. Na hii ni muhimu, no, naona ukigundua ni ya kwamba hata Matthew 24 tuendelee nayo baadaye. Ukigundua kitu hapa, ukigundua la Sabbath nilipokuwa hapa nilisisitiza sana eh? Na hata sasa hivi bado ninasisitiza eh? Ya kwamba watendakazi wa saa 9 hawa wanapofika hapa katikati hapa kawaida hapa eh? Wanafanya nini? Wanaondokea imani yao. Wakishaondokea imani yao wanabaki na jina. Nisome Revelation chapter 2 verse ya mwisho. Revelation chapter 2 verse 1 na 2. Nataka endelee ndio hiyo.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika,
Kwa malaika wa kanisa lililoko Ephesus andika.
haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba
Unaona hiyo ni kanisa ya kwanza. Kanisa ya kwanza inaitwa Ya katikati hapo mwisho mwisho.
Ephesus.
Unajua makanisa ni matatu yenye iko na prophecy ambayo inajirudia. Ephesus, Philadelphia, Laodikia ni tatu. Na unajua hizo makanisa tatu, sikiza. Biblia inasema mafungu mawili yatakataliwa mbali. Wacha tutazungumza baadaye hiyo. Moja ndio itabaki kati ya hizo tatu tutachagua. Haya, endelea. Endelea tumalize.
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako na kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Ninajua matendo yako na taabu yako Ndio.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Na ndio. Endelea.
Tena ulikuwa na subira ya kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba upendo wako wa kwanza.
Umeiacha? Nataka kanisa gani? Ni 3-1 ama ni ngapi? Hebu soma 3-1. Ni Sardis. Samahani sana. Samahani sana watu wa Mungu. Sardis. Sardis ni the Church of Protestant Reformation. Sardis, imarisheni ile imesalia, msiwachilie. Mkiachilia mtajipata mmerudi kulima shamba za wenyewe. Hawakusikia. Wengine wakanunua matools, wakaendelea na kazi. Hawa wanao wakakuja kuitwa, si tuendeni kazi. Haya, soma hiyo 3:1.
Na kwa kanisa
Haya, sikizeni hapa ndio namalizia.
na kwa malaika
Na kwa malaika wa kanisa lililoko andika.
Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Ndio. Endelea.
Na yajua matendo yako,
Na yajua matendo yako.
ya kuwa una jina la kuwa hai,
Hapo ndio kuna point. Unaona Sardis? Unaona? Si unaona hawa ni Sunday churches? Si unaona wamerudi kwa mama? Si unaona? Sunday churches, eh? Waliporudi kwa mama wanasema sisi bado we are the church of God kama Wayahudi. Sijui ni kwa nini watu hurudie hiyo makosa. Na Mungu anasema unaonekana ya kwamba uko na jina ya kwamba uko hai, lakini umekufa.
nawe umekufa,
Unasikia hiyo? Jina unakaa uko hai, eh? Kipindi cha mwisho kando na Sardis, nani wengine watainuka waonekane kana kwamba wako na jina? Nani? Si ni Adventism? Sio tabaki na jina. Na hapo ndio tunatoa neno nominal. Nominal maanake in name only. Nominal inatokana na jina name. In name only. Nominal. Nominal churches wamebaki na majina peke yake. Sisi ni kanisa ya Mungu, lakini ukweli wote wameondoa. Makanisa ya Sunday ndio ilikuwa ya kwanza, wakarudi kwa nao si walikuja kuitwa, kujeni na sisi tuende, nao wakabakisha jina.
mama,
Tunaona Sardis, Philadelphia, Laodikia. Makanisa ngapi? Mungu anasema mafungu mangapi yatakataliwa kati ya hizi tatu?
Mawili.
Mawili. Wewe unaona ni gani na gani inaenda kukataliwa na moja ndio inaenda kubaki. Unaona hii kuna foundation hii. Hii foundation usitoke hapo. Usitoke kwa na hii tutaanza kuweka sasa kutoka Sabato ijayo. Leo nilikuwa napitisha. Ukitoka 1840 to 1844, ukitoka kwa Philadelphia umetoka kwa kanisa la Mungu. Ati nimesema nini? Ukitoka kwa misingi ambayo Mungu aliweka kwa kanisa lake na baba zetu wa imani, ukitoka hapo utabaki na jina. Hata ukidai wewe ni msabato utakuwa tu na jina nominal, in name only, lakini mafundisho yote utakuwa umeondoka. Kwa hivyo watu wa Mungu wanatambulika na ukweli walio nao ambao Mungu aliwapa. Wanaweza kuwa wanakutana chini ya mti, wanaweza kuwa wako kwa darasa kidogo, wanaweza kuwa wanakutana katika magereza, wameamini ukweli huo. That is the church of God, the prophetic movement ambayo Mungu ameinua. Kwa hivyo wale ambao walipewa dhehebu hii denomination, God denomination hii inapofika katikati si wanaasi. Sasa tunaishi kipindi ambacho Mungu anainua watendakazi wa saa 11 kabla ya nini? Kabla ya Titus kurudi mara ya pili na kuzingira, hakuna mtu atatoka Sunday law. Kwa hivyo tuko na kipindi cha kutoka wakati Cestius ameweka mahema, si ndio? Akasema leteni lesson zenu niwe ninawaandikia. Anachukua, yeye ndiye anaandika. Eh? Hao ni watu wa makanisa ya Jumapili, si ndio wanaandika? Wanaweka mawazo yao kwa lesson. Someni. Toeni ile yenu, chukueni yetu. Cestius ameweka hema na ametoka. So wale ambao wanagundua ya kwamba hii system ya General Conference imeondoka katika kweli, imeasi, wafanye nini? Wafanye nini? Wafanye nini? Wakimbilie uhai wao mapema.
Wakimbilie uhai wao mapema. Tutarudi part 2. Mungu awabariki sana.
Amina.
Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Jina lako litukuzwe. Umetuneemesha, umetufundisha mengi katika neno lako. Sifa na utukufu zikurudie. Endelea kutubariki katika maneno ya uzima, ya misingi ya ukweli uliyotupatia. Endelea kubariki kila mmoja. Baba, tunaomba mapenzi yako yatimizwe. Tunafumukana kwa muda mchache kwa ajili ya pumziko, tukikusudia kuendelea na mafundisho baadaye. Samehea kila mmoja wetu dhambi na makosa. Wageni waliounganika pamoja nasi katika ibada ya leo na mafundisho, endelea kuwaimarisha imani yao isitikisike katika kweli. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.
Bwana wabariki.